Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili
Seme tena, mimi ni yule mtu nilipata ile fedha ya ndege tai. Kwa hivyo nataka nisimulie ile fedha ya ndege tai nilivyoipata na nilivyoitumia. Nilipata fedha ya ndege tai ile mimi shilingi 500,000 taslimu. Fedha ile niliegua mradi wa kununulia kanga. Nilinunua kanga doti 60 kwa shilingi 300,000, ambayo kila doti nanunua doti shilingi 5,000. Kwa jumla mimi nauza doti shilingi 6,000 na nakopesha 6,500. Shilingi 200,000 nilinunulia vyombo ambayo ni sahani na bakuli. Tunatumia katika shughuli zetu za maharusi zile, watu wanapokuwa na shughuli kuja akanunua vyombo vile kwa ajili ya kwenda mpa mwenzetu kumsaidia chochote. Kwa hivyo pia nimepata zile na nikatumilia fedha zile. Baadaye faida yake niliyoipata nilikuja nishapata shilingi milioni 1. Kwa hivyo milioni 1 niliyoipata ile, sasa nanunua kanga doti 100 ambayo ni shilingi 500,000 na nanunua vyombo vya 500,000 ambayo ni sahani 140. Kwa hivyo huo mradi umeniendesha vizuri, nashukuru alhamdulillah. TASAF imenisogezea vizuri na ule ndege chake umenisogeza vizuri, nashukuru TASAF oye! Viongozi wa TASAF oye! Waratibu oye! Pia na viongozi wetu wa CMC oye! Kwa mashirikiano waliokuwa akitupa. Kwa hivyo tuwapongeza, asanteni sana. Kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutujalia kufika hapa siku ya leo ya adhimu, bali tuko wazima na salama. Kwa hivyo hatuna budi kwa kusema alhamdulillah rabbil alamin. Kwa jina Mafunda Hamisi Suleiman, natokea shehia ya Kinyikani, pia ni mzaliwa shehia ya Kinyikani. Mimi niendelee kuungana na mwenzangu kutokana na huu mradi wa TASAF uliotupatia matumaini mazuri kutokana na familia zetu na katika jamii yetu. Huu ni mradi mzuri wa kimaendeleo katika jamii, umetusaidia vizuri, hususan sisi akina mama, hata akina baba, lakini sana ni sisi akina mama. Kama linalotokea lolote kwenye nyumba sana linainkumba ni akina mama. Akina baba yeye asubuhi anatoka, ukapata usipata, kwambia watoto wako hao, lakini sisi ndio tunao changamoto kubwa sana kwa watoto wetu na ndio wenye familia kwenye nyumba. Kwa hivyo tunaishukuru sana TASAF kwa kutuletea mradi huu. Pia huu mradi umetusaidia vizuri kwa kuweka kwenye vikundi, na vikundi vyetu tunaweka akiba, hisa kukopeshana. Katika mradi wetu tunakopeshana vikundi, tunaweka hisa na vikundi vyetu tunakopeshana. Unapotokewa ni shida ama kuumwa au harusi, unakwenda kukopa na baadaye unarejesha fedha ile. Kwa hivyo pia mradi umetusaidia. Pia niseme tena,
Kwa hiyo mimi ninachowaomba, ile miradi ambayo mmeiomba nyinyi wenyewe ya ndege tai ambayo tumemsoma, kwa hiyo tuendelee kuishikilia ile miradi, hata TASAF ikiondoka tuendelee kusimama, tuendelee kupata huduma zetu kama kawaida, watoto wetu waende shule, waende kliniki na tuweze kuboresha makazi yetu kama ilivyo kawaida. Na nawaomba na wengine tukae walimu kwa wale wengine ambao hawajafika hapa leo, tuendelee kuhamasishana kwamba hivi vikundi tusiviue. Hata kama umehitimu, hakikisha kwenye kikundi hutoki, kwa maana kwamba kitakusaidia hiki kikundi. Hata ukiumba kwenye mtaji, basi una wajibu wa kwenda kukopa kwenye kikundi chako ili kuweza kuendeleza mradi wako. Na tubuni miradi mbalimbali kama vile ndege tai, kwamba yeye hakati tamaa, si ndio? Tulifundishwa kwamba hakati tamaa. Kwa hiyo ukianguka usikate tamaa, kopa kwenye kikundi chako, endeleza mradi mwingine. Lakini pia tuwe wabunifu kwenye miradi mingine ambayo tukiona kwamba tukiongeza na kamradi kale na kamradi kale tutapiga hatua zaidi. Lakini kwa wale wafugaji na wale wakulima, tuwe karibu sana na wataalamu wetu waweze kutuelekeza tufuge kwa tija, lakini pia tulime kwa tija. Hata hizo mboga mboga tukifuata ushauri wa wataalamu wetu, basi tutalima kwa tija na mifugo yetu tutafuga kwa tija, ili hata tukikwama tuweze kuuza mifugo yetu itusaidie kwenye shughuli ndogo ndogo za nyumbani. TASAF oye! Kina mama tunaweza, hatuwezi? Kina mama oye! Asante sana.
Kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.